Mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Geita Gerema Christopher Kadeo akiandamana na watumishi wa serikali kuangalia baadhi ya maeneo ya uchimbaji Nyarugusu, amesema wachimbaji wadogo wana fursa ya kupata maeneo baada ya serikali kutatua changamoto hiyo na kuwataka kubadilika. Ameongeza kuwa sekta ya madini imekuwa ikiongeza pato la nchi na kama wachimbaji wote watajisajili itasaidia maendeleo ya haraka.
Changamoto tunazozipata ni yule mchimbaji ambaye hana leseni. Yeye hana utaratibu wote kwa sababu hana leseni, kwa sababu hana mkataba na mtu yote. Yeye angependa shughuli zake azifanye kwa siku moja na siku hiyo apate kipato. Mimi nawekeza, yeye hataki kuwekeza. Yeye anapenda popote tu pale anapoona aweze kuendesha shughuli zake pasipo utaratibu. Kwa hiyo na yeye faida inakuwa ni ya kwake, hata serikali haina faida na uchimbaji wake kwa sababu halipi kodi ya aina yoyote.
Kwa sasa serikali imetimiza ahadi yake ya kuwapatia maeneo wachimbaji wadogo ambayo baadhi yao yanamilikiwa na kampuni kubwa na hawayafanyii kazi kwa muda mrefu.
Ziara nimemwakilisha Waziri wa Nishati na Madini ambaye alipanga kuja kutembelea maeneo haya kwa ajili ya kusikiliza kero za wachimbaji wadogo ambazo zimekuwa hapa kwa muda mrefu. Serikali tumeshaelezea mara nyingi swala hili kwamba katika mwaka ule wa 2010 tulipoweka sheria mpya tuliweka kwanza vipengele vya sheria vya kuhakikisha tunapunguza hili tatizo la wachimbaji wadogo kukosa maeneo.
Moja ya eneo lililotembelewa ni Nyarugusu lenye wachimbaji wengi ambapo uvamizi wa maeneo yenye leseni wakati mwingine hutokea.
Leseni ya mtu ni vyema ikaheshimiwa kama ilivyo, kwa sababu aliipata katika njia za halali. Sasa wanashindwa kuwa wavumilivu wa kuvumilia kwamba waombeje ili waweze kufanikisha, hatima yake wanaweza kuchukua sheria mkononi.
Kupunguza tatizo ni kama hivi tunavyopata wageni kutoka makao makuu ya madini na wizarani kuja kujaribu kutoa semina, kutoa elimu na kujaribu kukaa na viongozi wa makampuni na viongozi wa vyama vya madini kama hivi Gerema, inasaidia sana.
Hata hivyo, chama cha Gerema kimesema uchimbaji mdogo ukitatuliwa changamoto zake utaleta tija kwa wachimbaji na wananchi wa ndani ya mkoa wa Geita na hatimaye kuleta maendeleo yanayokusudiwa.